Na Akademia ya Michezo ya Kenya, ukipenda KAS, imehitimisha maonyesho yake ya taaluma ya michezo ambayo ilifanyika kwa muda wa siku 3 katika jumba la mikutano ya kimataifa KICC hapa jijini Nairobi.
Tamasha hiyo inalenga kuonyesha jinsi michezo inatoa fursa mbalimbali za ajira katika jamii,
Kilele cha tamasha hizo, mtazamaji, kilikuwa cha madereva wa car drifting kuonyesha weledi wao wa kipekee.
huku wakilenga kueneza mchezo huu kote nchini.
Aidha, KAS inapanga kuyajumuisha tena mataifa ya Afrika Mashariki, yaani Tanzania na Uganda, katika awamu ijayo ya KAS.
Sports is not just about the playing field, but beyond that. And also, we also know that in sports, there's for professional sports, people who are playing sports, sports is just for some time. And after that, what next? We don't want our athletes, after their sporting career, going back to start begging. We also want them to have both sports and education, where they can go and help us in promoting sports in different lines.
One major challenge was a short notice for us to come into this. And I think it's a high time that even the sports in this country have really changed. It's high time the Kenya Rugby, we have different departments. It will be good to see what does this Department of Finance does in here? What does this Department of Development does? What does this Department of Medical does? What does this Department of Media and Marketing does?